Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu mkazi wa Magomeni Mwichande Saidi mwenye umri wa miaka 50 pamoja na mkewe Halima Maneno mwenye umri wa miaka 39 kifungo cha miaka 30 jela baada ya kutiwa hatiani kwa kosa la kusafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa gramu 11.21. Hakimu Mkazi Mkuu Ushindi Swalo akitoa hukumu hiyo leo Julai 12, 2024 amesema baada ya mahakama hiyo kupitia ushahidi wa mashahidi nane na vielelezo 10 wa upande wa jamhuri na utetezi wa washtakiwa imeridhika pasipo shaka lolote kutoka hukumu hiyo. Mahakama hii inahukumu kifungo cha miaka 30 jela ili iwe fundisho kwa watu wenye vitendo kama hivyo, amesema Hakimu Swalo. Awali wakili wa serikali Athianti Mzamiru alieleza mahakama hiyo kuwa adhabu kali itolewe kwa washtakiwa hao kulingana na sheria inayowataka ili iwe fundisho kwa wale wenye tabia kama hiyo. Baada ya wakili Mzamiru kudai hayo, hakimu Swalo aliwapa nafasi washtakiwa ili nao waweze kuzungumza kuhusiana na swala la kupunguziwa adhabu. Walidai kuwa wanategemewa na familia, pia wote wanaumwa ugonjwa wa kisukari, hivyo mahakama imepunguzia adhabu. Inadaiwa kuwa kati ya Machi 31, 2023 maeneo ya Magomeni jijini Dar es Salaam, washtakiwa hao kwa pamoja walikutwa wanasafirisha dawa za kulevya aina ya heroin zenye uzito wa gramu 11.21.